Sasa mimi naomba niseme mambo matatu tu, na la kwanza kabla haya matatu nianze na Ziwa Maboga. Wengine mtashangaa kwamba kwa nini kuna tatizo hili muda mrefu halijapata ufumbuzi. Sasa jamani, mimi niwaulize, kama mtu Tomondo haijui, atakuja kujua matatizo ya watu wa Tomondo au vipi? Sasa Wachina walipokuja hapa walitushangaa kweli kweli, wakasemaje hii inakuwa ni balaa wakati hii ni neema. Hii tunaiona kwamba ni balaa, hii ni neema. Hili ziwa linawezekana likageuzwa kuwa neema, sio tu ya watu wa Tomondo, inawezekana ikawa neema kwa watu wa Zanzibar. Ndiyo dunia inavyokwenda. Lakini ili hilo lifanyike, lazima uwe na watu wenye maarifa, wenye maono. Kwa hivyo wao wametoa maarifa, kufanyiwa kazi na kutokufanyiwa kazi, hilo mimi kwa leo siwezi kuwapa ahadi, lakini dawa ipo na nyepesi. Watu wanatushangaa na mawazo yametoka, tutegemee kwamba yatafanyiwa kazi. Mimi kwa leo niseme hilo, mengine yatakayotuhusu tutakuja kuyazungumza kuhusiana na hapo. Lakini katika yale matatu niliyowaambia, moja niunganishe na aliyotangulia kuzungumza makamu mwenyekiti, kwamba ndugu zangu, sisi tunafahamu, chama chenu hichi kinafahamu kwamba ni lazima nchi hii kuwe na mageuzi. Nchi hii ni lazima kuwe na mageuzi, lazima. Hatuwezi kuendelea kuishi hivi. Lakini ni jambo la wazi kabisa kwamba wenzetu waliopo waliojipa madaraka mageuzi hawayataki. Hawayataki kwa sababu kwa wao vyeo na utawala na madaraka kwa wao ndio biashara zao, ndio uchumi wao. Lakini tunayo mifano na nyinyi ni mashahidi kwamba huko nyuma tulipopata matatizo na tukawa na viongozi wa kweli wenye dhamira ya kweli, tuliona hatua walizochukua, na hizi ndio maana nazotaka niwakumbushe na wenzetu wasifanye watu wa Zanzibar kwamba ni wajinga. Yalipotokea matatizo baada ya uchaguzi wa 2000, kwanza rais aliyekuwepo alifanya nini? Iliundwa tume ya Hashim Mbita ikachunguza yote yaliyotokea, na wamo wajumbe wakati wanatoka kwenye vikao vya kamati ile walirudi na machozi, wakasema kwa kweli, na hawa ni makada wakubwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini walieleza yale ambayo yalitokea hayafanani kufanyika Zanzibar. Maana yalifanyika mambo ambayo hata ufikiri kama hawa watu wanajua hata kibla seuze msikiti. Sasa leo waliopo tumewaambia iundwe kamati, iundwe tume kama ile, wamekataa katakata. Tatizo lao nini? Shida yao kwa sababu hawana dhamira ya kweli ya kutatua matatizo ya nchi hii, hayawahusu, hawaoni kwao ni tatizo. Maadamu mrija utaendelea kufanya kazi, basi kwa wao inatosha.
Lakini baada ya lile, mnakumbuka Rais Karume alisimamia marekebisho ya 8 ya katiba, ikaanzishwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Kwa nini ilianzishwa? Kwa sababu yalitoka malalamiko kwamba moja katika jambo linalotumika vibaya ni mamlaka ya kushtaki watu. Ndio maana kila aliyokuwa mwanasiasa alishtakiwa, lakini akasema yeye na akakubali, kama tatizo ni hili, jamani, nchi yetu sote hili lazima tulitatue. Ndiyo uongozi kutatua matatizo katika nchi. Nyote ni mashahidi, na mimi nashukuru, maana kama alikuwa aliunda bila kuwa na dhamira ya kweli, alinichagua mimi kuwa mkurugenzi wa mashtaka wa mwanzo, na akaniambia tumeunda ofisi hii kuzuia isitumike vibaya kisiasa. Huyu ndiyo kiongozi, huyu ndiyo kweli mwenye dhamira ya kweli. Hakuogopa wenzake, hakuogopa kusemwa na watu wake. Na mimi leo nipo nasimama hapa, asimame mtu aseme kwamba nilipokuwa mkurugenzi wa mashtaka kuna mwanasiasa alibambikiziwa kesi, asimame mmoja tu, kwa sababu ndiyo ilikuwa madhumuni ya kuunda ofisi ile, kurekebisha tatizo katika nchi. Unapokuwa na viongozi ambao wana dhamira kweli, hakuna linaloshindikana. Leo kufanya marekebisho ya sekretarieti ya tume huwezi, hutaki, pamoja na kwamba umeahidi, tukuiteje? Na si kihatarishi cha amani hicho? Maana hakuna amani ambayo mtaa huo utafika, sijui labda uwanja wa amani, lakini amani katika nchi njia yake ni moja tu, ni haki. Ukisimamisha haki ndiyo utafika kwenye amani, lakini bila haki utafika kwenye kimya, hapana amani. Na hapa kwetu hapajakuwa na amani kwa sababu hapajakuwa na haki. Lakini Rais Karume huyu huyu kwa sababu ya nia yake na kweli kwamba alikusudia kutatua matatizo, ndiyo aliyosimamia kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa leo mtu unapokaa ukawa yote hutaki kuyatekeleza kama ilivyoelezwa hapa, tukuiteje? Na tukuiteje? Hayo leo nawaachia nyinyi, mtasema. Lakini mtamuitaje mtu wa namna hiyo? Nawaachia nyinyi. Mimi leo yangu kuwaeleza yaliyotokea. Jambo la pili, ndugu zangu, katika hayo mambo matatu. Jambo la pili, tumesema nchi hii maradhi yake ni ufisadi uliokithiri, ni wizi uliokithiri. Tulipoambia pale Malindi wamekasirika kweli kweli. Kule Pemba wanasema wamefutuka. Wamefanyaje? Wamefutuka bwana. Wanasema wanaitwa wezi, wanasema wanaitwa mafisadi. Lakini mimi nataka niwaulize ndugu zangu, mtu ambaye wewe mwananchi una haki ya kupewa kitambulisho cha Mzanzibari, ni haki yako, tena yeye ndo alioweka kwa sheria yake, hakupi, anakunyang'anya haki yako hii. Huyu tumwiteje? Naam, kakuibia? Hakuibia? Hakukuibia haki yako? Aloiba anaitwaje? Akiwa waziri ni mwizi, akiwa diwani huyu ni nani? Akiwa sheha ni nani?
Akija msikitini asije msikitini ni nani? Hawa ni wezi, hawa ni mafisadi. Hebu tuseme wasikie. Manake hawa sio tu kwamba wanakuibia wewe, wanakwenda kuiba hata na nchi, kwa sababu leo kama kuna wakati wamepewa zanaidi vitambulisho watu ambao si Wazanzibari ni kipindi hichi. Sasa hawa hawaibii, hawakuibii wewe tu haki yako, hawa wanaiba na nchi. Sasa hawajawahi kutokea mafisadi duniani wa namna hii. Hawa tena wanafanya mchana kweupe. Mwizi akiiba mchana kweupe, huyu huitwa kibaka. Huitwa nani?